Mtazamaji, tunaendelea hapa na kusikia shajara ya Albert John Ngira, miaka 12 akijitafutia riziki nyumbani msituni, akitafuta kuni za kumpelekea nyanya ili nyanya naye ende akatengeze chang'aa, akatengeze pombe, kumradhi, pombe ambayo ndio inatumika kuweza kuwalisha na kusukuma gurudumu la maisha. Akakutana na jamaa ambao walimlawiti watu watatu. Aliamka akijikuta yuko hospitalini Taban. Na baadaye kwa ule unyama wao akamshindilia kipande cha mti. Nusura alikuwa anataka kuweza kumuua, lakini Mungu ni mkubwa, yuko hai. Hiyo hali hiyo kuweza kuzungumza, maanake nafikiri ni muhimu, ya afya yako ni muhimu kushinda mambo yoyote yale.
Kweli.
Inakuathiri kivyovyote mpaka kufikia sasa?
Yeah. Imeniathiri sana na imefanya labda nikaweze kutimiza malengo yangu vile ambavyo nilikusudia mwanzoni. Ya nakuja pia kwa swali ambalo umeniuliza, inafanya vipi kuingia kwa mahusiano? Ya so wakati ambapo nilikuja nikapata nyumba, nikaingia kwenye akiba yangu, nikaangalia niko na 1,000 na shilingi 50. Nikaenda nikatafuta nyumba 700 nikalipa. Na katika ile hali nikaona kwa kweli ni kama sipendwi. Hakuna mtu naweza zungumza naye, hakuna mtu naweza hata shiriki naye neno lolote la kunisaidia mimi, ijapokuwa napitia machungu wakati mwingine. Kazi ambayo naifanya pia ile unga kukanda, lazima uiname, na pia inakupatia uchungu zaidi. So nikaona kwamba ebu acha nijaribu kupenda. Na kati ya wale customers ambao nilikuwa nauzia mandazi, nikapatana na msichana mmoja aliyenipendeza sana. Nikamuona ni kama huyu anifaa, maana angefika nijulie hali, uko aje hivyo. Na tukapatana tukasikizana. Nikamwambia mimi nahitaji, juu sikuwa nimewahi kupenda. Ile upendo wa mama mzazi pale nyumbani pia nimeukosa. Mama namuona mara moja kwa mwaka. Sasa wakati niliona ako karibu na mimi sana nikampenda zaidi. Na wakati akaamua yeye, nakumbuka ilikuwa ni uamuzi mwingine wa haraka, maana tulimaliza siku tatu ni kama nimemuongelesha, lakini siku ya 4 ndiye alikuja kwa nyumba. Na alipokuja basi ikawa ndio hivyo, tukaanza maisha.
Mwanza maisha.
Alikuwa yuaishi na dada yake. Sasa dada yake naye akashindwa, huyu mtu kwani amelala wapi? Sasa yeye rudi, wakati alirudi akaambiwa rudi mahali ambapo umelala. Sasa mimi nikasema asante Mungu. Hiyo ndio maombi nilikuwa naomba. Ya, so nikamkubali, tukakaa.
Naam.
Katika hiyo kukaa ambapo pia inanikumbusha ama inanifahamisha kwamba vijana, kabla uingie kwenye mahusiano yenye ndoa, unahitaji kujifikiria zaidi. Maana mahusiano yako ya ndoa ama vile ambavyo umeamua uamuzi wako wa ndoa ndio pia inategemea na maisha yako ya baadaye. So nilijiingiza kwenye mahusiano kwa haraka bila kutazamia mbele. So mwanzoni huyu binti alikuwa mzuri, tulikuwa tunapendana. Wakati wa mapenzi unajua imenoga, huwezi jua huyu hata akikutukana hapo wewe unasema ndio nakupenda. Lakini sasa baada ya mwaka sasa ndio ile tabia ikaanza sasa kujifunua yake.
Tabia yake.
Tabia yake sasa ndio inaanza kujifunua, ni mtu wa aina gani. Mimi pia nikaanza sasa kujuta, kwa nini basi niliingia kwenye mahusiano mapema. Hii tena inaniongezea tena machungu mengine.
Lakini ukiwa naye maanake ni mpenzi, ulimwambia ukweli ulichopitia.
Sikumwambia kabisa, nilikufa nayo.
Kwa nini? Kwa nini usimwambie?
Nilikufa nayo. Nilikumbuka chenye niliambiwa. Kasema kwamba ni jambo ambalo ni la aibu, ukilizungumzia mtu atalichukua vitofauti.
Oh, ingeleta fedhea. Nakuelewa.
Sasa nikaliweka kwa roho yangu, nilinde heshima yangu.
Ili ulinde heshima yako.
Kwa hivyo tukaendelea, baadaye tabia zikaanza pia kujifunua. Wakati huo pia tukapata kwamba ile business ya mandazi haitusaidii, maana ile 50-50 saa hiyo tulikuwa tumeongezewa ni 70, haitoshi. Sasa ikawa kwamba yeye anaweza toka aenda afulie watu, chenye anapata anarudi tunaweka pamoja, tuangalie venye tutalipa nyumba wenyewe, pia sisi tukule ndani. Lakini katika yeye kutoka na kwenda kutafuta hizo vibarua, ndio sasa kuanza maneno pia ya kwenda nje.
Ya kwenda nje.
Lakini wakati ukiwa naye ilikuwa mnaridhishana kama kawaida, hakuna mapungufu yote.
Mapungufu haikuwepo, though nikishamaliza unasikia sasa ile uchungu.
Unaleta shida. Na sasa hivi swali moja, ushapata matibabu vizuri? Maanake kule kumbuka ulipofanywa kile kitendo hukumaliza utaratibu wa matibabu.
Yes.
Katika umri wako unapokaa na mimi sasa, je, ulipata tena ukaenda ukafanywa ukaguzi vizuri, ukafanywa matibabu vizuri, ama ungependa upate uwezo wa kwenda kufanyiwa matibabu?
Kukagua, kukuja sasa kuanza kukaguliwa, kujua shida iko wapi, ndio nimeifanya last year. Sasa ndio mambo ilikuja ikachipuka kabisa. Ya, ndio nilifanya last year, ndio ikagundulika kwamba kumbe mna shida ambayo inatakikana usaidizi.
Shida gani? Hebu tueleze, maanake hapo ndo nataka tuweze kujua, ni muhimu tujue utasaidika vipi. Mwaka umefanywa ukaguzi, vipimo vimefanyika, wamejua Albert ana nini.
Yes. Okay, wakati ambapo nilienda nikafanya MRI na ripoti ikatoka ya kwamba inahitaji surgery ama upasuaji. Ya, manake niliumizwa sana. Niliumizwa sana ambao ilihitajika nikimaliza nioshwe ama waangalie kama kuna chembe chembe zilibaki ndani zitolewe. Lakini sasa hiyo process haikufanyika juu ya ukosefu wa fedha wakati huo. Sasa hiyo muda yote nimekuwa niking'ang'ana nikiumia kwa kweli. Na wakati nilipata hiyo ripoti nikaanza kutafuta. Kwa kweli ndugu yangu, hakuna mahali mimi sijatembea kutafuta
Usaidi. So ni kwamba upate hela uende ukafanyiwe upasuaji, vitendo vile vya ulawiti mahali ambapo viliathiri sehemu zako za mwili kukarekebishwe, ili wewe sasa uweze kusonga kama binadamu mwingine yule yoyote.
upasuaji. Yes. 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 Kabisa.
Na labda pengine walikuambia gharama ya matibabu hayo,
Gharama
ama ni ukatafute hela tu uje hospitali utibiwe.
kutafuta hela ndio kitu cha muhimu, lakini gharama niliulizia. Niliulizia Kijabe, nikaulizia Kenyatta, iko juu. Iko juu, iko juu.
Kama pesa ngapi?
Niliambiwa 270, 250.
270,000 ama 250, 250,000.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio ukafanyiwa masuala. Na ukumbuke umelawitiwa na watu watatu miaka 12.
Yes.
Sasa una miaka, umeishi miaka
Saa hii sasa naelekea hii ikiisha, sasa nitakuwa nagonga 38.
38. Kwa hiyo hapo una miaka karibu 25 ambao umekaa na matatizo ambayo hajakufanyiwa, lakini wana imani kwamba ufanyie upasuaji utakuwa sawa.
25. Yeah. Nina imani mimi, nina imani kabisa, maana niko na familia, nahitaji kuishughulikia.
Wewe mwenyewe na wale ulibahatika kupata watoto?
Nilibahatika, ndio sasa nilikuwa naelekea hapo.
Una watoto wangapi?
Watoto wawili kwa sasa ambao niko na wao. Hata wao shule hawasomi.
Wa mama mmoja.
Hawasomi kwa sasa, wako nyumbani.
Wana miaka mingapi?
Mmoja ako na 17, alafu msichana ako na 15.
Oh, lakini wote waende shule.
Hawaendi shule.
Na mtazamaji, nafikiri umeweza kusikia kwamba ndugu yetu kwamba baada ya kulawitiwa na watu watatu na kufanyiwa kitendo cha unyama, wamemaliza kumlawiti, ashakumsimatusi, wamechukua kipande cha mti, ameweza kushindilia ndugu yetu taka kumuua, lakini Mungu amemnusuru, lakini hakupata matibabu yaliyostahili wakati ule kwa sababu ya ukosefu wa hela za kugharamia yale matibabu. Amesonga maishani mwake, madaktari amemwambia la hasha, kilichokufanyikia wahitaji kufanyiwa upasuaji haraka iwezekanavyo. Amesema kwa mahesabu yake 270,000, 250,000 zitaweza kumsaidia. Nambari ya simu ambayo ni yake ni 0725 79 35 95. Na ndio nambari yake hiyo. Inakuja Albert Ngira 07 25 79 35 99 95, ukipenda 0725 79 35 95. Albert Ngira ndio jina ambalo italeta. Tafadhali tumsaidie. Wajua wakati mwingine unaambiwa kwamba hujafa hujaumbika. Sisi pia tuna watoto, tuombe Mwenyezi Mungu awalinde watoto wa kike na wa kiume, wasipitie masaibu anawapitia. Lakini kile kitu ambacho kipo sahihi kwa sasa hivi hata sio kula kwake. Maana mimi naamini kwamba akipona huyu bwana, na jinsi tumeona alikuwa akipambana kutengeza tano kule, achome apate mkaa afanye nini, akipona vizuri Albert atapambana. Hilo halina mjadala, kwa sababu yeye mwenyewe tangia utotoni aliweza kupambana ili kuhakikisha kwamba anamsaidia mama, kumsaidia nyanya kupata riziki. Ni mpambanaji.
Na taarifa yake, historia yake imeonyesha kwamba ni mpambanaji, lakini hawezi pambana kama ana majeraha. Hawezi pambana wakati anahatarisha maisha yake. Maanake hatujui ni viungo gani vya mwili ambao viliathirika. Kuna chembe chembe gani ambazo ziko mwilini zinapaswa kuweza kuondolewa. 0725793595 ndio nambari ambayo tusaidieni angalau kesho tusikie ameshafanyiwa upasuaji, tumwombee kila laheri aende akasukume gurudumu la maisha, manake alichopitiwa ni alifanyiwa kitendo cha kikatili na kitendo cha kinyama zaidi. Umewahi kuwasamehe wale? Manake kwa maelezo yako ni kwamba mmoja ni mwanafamilia. Hatutaki tumtaje, lakini kwa maelezo yako kwamba ni mmoja ni mwanafamilia. Je, umewasamehe?
Kwangu mimi ilikuwa vigumu, lakini nilikuja nikajiunga na huduma na nikataka kumtumikia Mungu sana, ili angalau pia katika hiyo huduma ya Mungu wale wazazi na watoto pia wakasaidike labda kupitia kwangu. Hiyo ndio lengo nilikuwa nao, lakini nikajipata kwamba nastahili niwasamee, ndiposa nikaendelee na hii huduma nilionayo. Ilinichukua muda, lakini kwangu niliitoa ya kwamba mimi Mungu nimewasamee.
Naam.
Ijapokuwa napitia machungu, lakini nimewasamee kabisa.
Naam. Kwa hiyo sasa kile ambacho unafanya mjini kupata mkate wa kila siku ni kazi gani? Bado pale pale kwa maandazi ama una kitu kingine unafanya?
La, kwa maandazi niliacha kitambo.
Aha.
Nikakuja nikajiunga na kampuni moja ambao nimekuwa nikifanya kazi.
Aha. Okay.
Lakini siku moja nikiwa pale nikahisi uchungu zaidi. Nikajipata kwamba natokwa na damu.
Pole.
Sasa ikashindikana, siwezi tena nikafanya kazi ya kusimama. So ikabidi sasa ni resign mahali pale.
Unahitaji kazi ambayo za kaa kwa sababu. So hauna kazi sasa.
Sina kazi kabisa.
Na mtazamaji, Albert Ngira ni mpambanaji, akiona kama anavyokuambia, akisimama kwa muda mrefu anatokwa na damu kwa sababu ya kile alichofanyiwa akiwa umri wa miaka 12, kuweza kulawitiwa na watu watatu. Anahitaji kazi, lakini kazi ya kukaa itamsaidia, lakini hii ya kusimama itamwathiri. Lakini pia anahitaji kufanyiwa upasuaji angalau tuone ni kwa nini anatokwa damu, kumaanisha hakutibiwa vizuri ama hakumaliza matibabu. Kwa hiyo akipata kufanyiwa upasuaji huenda akasaidika, kesho akapata kazi za kusimama, sivyo? Kwa sababu anaweza kutibiwa kesho akaajiriwa kazi za kusimama.
Yeah.
Kwa hiyo Albert Ngira, wewe ni jasiri.
Amen.
Mimi nakwambia wewe jasiri. Hakuna mwanamume anaweza kamali akafungua roho akasema mimi nililawitiwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, na baadaye wakaniacha wakati wamenishindilia mti wa mgongo ama mti fulani. Hakuna mwanamume. Na kwa sababu umefanya hicho, naamini kwamba uko katika njia sawa ya kuweza kupata suluhisho na kuweza kuponya. Cha msingi ni kwamba huwezi kupata uponyaji peke yake kwa sababu unahitaji hela. Hawa wanasema na Citizen ni Wakenya ambao wanajali utu na imani watakushika mkono. Mtazamaji, 0725793595. Leo ni Albert Ngira, kesho huenda akawa mwingine. Tumsaidie Albert Ngira kesho, hatuombi mabaya, awe na nguvu ima kumsaidia mwingine ama kujisaidia mwenyewe na watoto wake. Pole sana ndugu yangu, na ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Nasema Mungu hawezi kukupa kilema akakunyima na mwendo. Akikupa kilema atakupa kasi. Lazima akutafutie suluhisho. Pole sana.
Nashukuru.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunakamilisha kipindi cha Shajara katika siku hii ya leo. Unapoishi, unapokanyaga hii ardhi, usikanyage na majitapo, haujui kesho yako ni ipi. Na ukimwona mwingine anahitaji usaidizi, msaidie, maanake Mungu ndiye anajua sekunde inayokuja wewe utakuwa vipi na itakuwaje. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.